Umefurahi?
Yes, nimefurahi pointi tatu muhimu, magoli matatu safi kabisa kutoka kwa viungo mahiri sana wa Yanga Afrika, mawili kutoka kwa Mudathir Yahya, moja kutoka kwa profesa wa mpira Pacome Zouzoua.
Unaendelea kumuita profesa.
Yes, ni profesa wa mpira kwa sababu anatibu. Watu wakukosea kumuita ni profesa anayetibu kwa kutumia Azuma. Kazi ya Azuma wanaijua watu waliosherehekea vizuri Valentine Day. Saa hizi wanatumia zile Azuma.
Acha basi.
Kwa hiyo profesa yeye ni profesa anatibu mpira ndani ya kiwanja. That's why tumeamua kumuita profesa Pacome Zouzoua.
Mudathiri anaendelea kudhihirisha ubora wake.
Yes, tulikuwa tunasema huyu Muda anaijua sana Chamanzi Complex, huyu Muda ni King of Azam Complex Chamanzi, lakini huku mkoani kaja kuthibitisha ubora wake. Ni mchezaji fundi kabisa. Kwenye miaka hii miwili mpaka mitatu ligi kuu ya NBC, kumtafuta kiungo ukabaji mwenye magoli 7+ ndani ya msimu mmoja, utakaa chini sana, utatafuta kwenye vitabu, lakini utakuja pale kukumbuka Mudathiri ndo mtu wa kwanza kufanya hivyo. Ni mechi ya kwanza mzunguko wa pili ameshaandikisha goli lake la 7 kwenye ligi kuu ya NBC, na uhakika kabisa mpaka msimu unatamatika, kama hataumia hatapata injury, magoli 10 plus ni lazima, na anaenda kuweka records kuwa kiungo wa kwanza ukabaji kuwa na magoli 10 plus. Watu walilia sana Mudathiri sio yule wa kocha Nabi, Mudathiri wa kocha Gamondi amedrop, lakini ndo huyu huyu Mudathiri mechi zinavyozidi kwenda anaweka namba nzuri kuliko hata alivyokuwa chini ya kocha Nabi.
Sasa hivi unazionaje mbio za ufungaji? Tunaona ndani ya kikosi cha Yanga kila mmoja anajipapatua aweze kuhakikisha kwamba anafunga magoli. Tunaona Max Nzengeli ana magoli 8, lakini Mudathir Yahya leo tumeona 7, Pacome Zouzoua amefikisha 6.
Huo ndio ukubwa wa Yanga Afrika. Yaani hujaongelea mbio za kiatu kutoka klabu nyingine. Umewahusisha kina Max Nzengeli, kina Pacome Zouzoua, kina Stephane Aziz Ki, nao Mudathiri. Huo ndio ukubwa wa klabu. Wenzetu kule ukianza kumtafuta mwenye mengi, unakuja kugundua hata hayo mengi aliyokupo nayo kuna manne matano hivi ya penalty. Kwa hiyo lazima uitofautishe klabu ya Yanga na klabu nyingine. Mudathiri ni 7 yasiyokuwa na penalty, Stephane Aziz Ki kama yana penalty ni 2 mpaka 3. Kwa hiyo hiyo ndio klabu kubwa na vita itakuwa kali sana ndani ya kocha ya Yanga Afrika kumtafuta top scorer, kwa sababu ukiangalia Muda kwenye FA anafunga, ukiacha magoli yake 7 kwenye ligi kuu ya NBC, the same to Stephane Aziz Ki. Angalia mechi alizocheza, kuja kwa Max Nzengeli ambao mambo yamemwendea kombo hapa katikati, lakini akirudi tunajua uhatari wake, mechi moja kamba 3, mechi moja kamba 2. Kwa hiyo vita itakuwa ni kubwa, lakini as long as itakuwa ni kwa Yanga Afrika tutabariki lolote litokee. Hatutaangalia kama ile vita ya wenzetu kule ilikuwa ni vita kati ya Boko, Miquissone na Chama. Watu wakaamua kwa sababu Boko ni mzawa, acha tumpe. Yanga Afrika when it comes to chance ya kuscore, awe ni mzawa ataekewa, awe ni wa kigeni ataekewa. Kwa hiyo tutampata top scorer kwenye ligi na top scorer Yanga Afrika as long as mechi zinavyozidi kuisha.
Michezo 16, alama 43, mnaendelea kuwa kileleni pale. Hii inakuwa inamaanisha nini kwenu wana Yanga?
Ni kukusanya alama. Tulivyoanza mzunguko wa kwanza dhidi ya KMC akala chuma 5, ndipo tumeuanza mzunguko wa pili dhidi ya KMC kala chuma 3 safi kabisa ugenini. Inaonyesha ishara nzuri sana kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Mpaka saa hizi pengine zinakuwa zimebaki mechi 14. Kwenye mechi 14 ukiendelea kushinda unavokota alama unaukaribia ubingwa. Leo tuna alama 43. Mzunguko wa kwanza umeisha tukiwa na 40. Tumeanza kwa alama 3 muhimu. Inaonyesha ishara nzuri sana tena katika kiwanja cha mbali na nyumbani. Kwa hiyo tegemea kuiona Yanga Afrika ikitetea ubingwa wake kwa kurelax. Achana na hizo pressure ambazo wanakuambia pengine msimu huu bingwa atapatikana kwa idadi ya magoli. Hapana. Yanga tunaendelea kuusogelea ubingwa wetu ambao tumekuwa tukiuchukua kwa hivi karibuni kwa kurelax kabisa, na tutaenda kuchukua ubingwa, tutatawaza kuwa mabingwa kwa kurelax kabisa. Pengine kabla hata ya mechi 5 mpaka 6 Yanga Afrika tayari tutakuwa tushaambiwa sisi ndo mabingwa mara 3 mfululizo ligi kuu ya NBC.
Tumezungumza na Ali Kamwe akasema moja kati ya wachezaji ambao wamemvutia sana leo kwenye huu mchezo ni Awesu Awesu kutoka KMC. Na wewe huwa kuna muda unavaa kiatu cha kwa maana ya mchambuzi. Tuambie kiwango cha Awesu Awesu ulivyokiona leo.
Hata off mic kabla ya kuanza interview hapa nimekuhusisha jambo la Awesu, nimeona unaangalia mahojiano yake. Awesu ni mchezaji bora kabisa, ameshaweka standards. Ukiacha kutokucheza timu kubwa kama Simba na Yanga, amecheza Azam FC amepiga mpira mkubwa sana. Kuna nyakati alikuwa Kagera amepiga mpira mkubwa sana. This time yuko KMC anacheza. Yaani unajua mchezaji hata kama timu yako itafungwa magoli 10, lakini unaonekana kama ulicheza kiwango kizuri. Tumekuwa tukimuimba hapa Ladack Chasambi kabla ya kwenda Simba. Mtibwa amepoteza karibu mechi 3 mfululizo kwa magoli 5, lakini kila mtu anaimba Chasambi, Chasambi, Chasambi. Jamaa fulani wa Simba Barua alikuwa prison wanafungwa, lakini unaona mchezaji mzuri. Ndo kama huyu Awesu, timu inapoteza lakini anaondoka shujaa kiwanjani. Kadi nyingi sana za Yanga kama hizi mbili zote za leo kama sijakosea zimetoka kwenye miguu yake, amefanywa faulu.
Aucho amepewa faulu, muda akapewa. Kwa hiyo mchezaji mzuri tu utamuona kiwanjani, ana kiwango kizuri, ana deserve hata kucheza hizi timu za Kariakoo kama sio ya Dar es Salaam katika hizi kubwa. Unajua KMC ni ya Dar lakini sio Dar iliyochangamka. Kwa hiyo akija hapa Azam, akija Simba, akija Yanga, at least kidogo ana kiwango cha kucheza, kwa sababu kuna wachezaji ambao wako Simba ndugu yangu wamezidiwa uwezo na Awesu Awesu.
Ilalo poa au?
Nikutajie hata mmoja.
Taja.
Utanigombanisha na wachezaji, lakini pengine kwenye kiungo pale ukimtoa Fabrice Luamba Ngoma, ukamtoa na Clatous Chota Chama, hakuna mwingine anakuta standards za Awesu Awesu.
Si wewe mwenyewe. Lakini hata kwenu pale sana ingia fresh tu.
Anaingia kuja substitute au kuja kucheza mchezo direct.
Kikosi cha kwanza.
Hawezi akaingia kikosi cha kwanza. Anaweza akawa ni mchezaji mzuri, lakini kusema ataingia kikosi cha kwanza nitakuwa simuheshimu kocha Nabi, siheshimu viwango vya wachezaji wa Yanga Afrika. Anachukua namba ya Pacome Zouzoua, achukui. Anachukua namba ya Muda, achukui. Anaweza akachukua namba ya Khalid Aucho. Haiwezi. Kwa mwisho wa siku
Inawezekana, mbona leo wamesumbuana sana tu.
wamesumbuana, lakini nani mwisho wa siku ameonekana ni mkubwa? Khalid Aucho amecheza kikubwa. Pengine hiyo kadi aliyokuwa amechukua, alikuwa amechukua kadi ambayo ilikuwa inamlazimu tu lazima achukue. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, naheshimu ubora wake anapokuwa kiwanjani, amecheza vizuri, lakini kwa Yanga simuoni akianza kikosi cha kwanza. Kwa Simba at least anaweza akaingia kikosi cha kwanza, kwa sababu tunajua mmoja wao katika hao wawili niliokutajia vyuma vimeanza kulegea, ameanza kurudi kwenye injury.
Nani huyu?
Unamjua mwenyewe kwenye michezo mitatu mpaka minne hivi karibuni ni kama vyuma vimeanza kulegea katika mwili wake, anarudi tena kwenye majeruhi, akiingia uwanjani uone kile kiwango chake. Kwa hiyo anaweza akachukua hata hiyo namba ya jamaa, lakini kwa Yanga no story ahead.
Kwa Yanga mnaendelea kuamini ya kwamba mnakwenda kutetea ubingwa wenu kwa msimu huu tena.
Tunaamini, imani tunayo kwa sababu quality players tunao, kocha wa kuzishinda hizo mechi Gamondi tunaye. Kwa hiyo tegemea tu Yanga utaiona inaenda kutetea taji lake. Mnaimba sana, sijui nani afungi, nani afungi, magoli yanafungwa, tena mnafurahia kabisa mpaka nyinyi watu waandishi wa habari naona leo kuna wengine walikuwa wanasimama kule wanashangilia kabisa goli la Pacome Zouzoua.
Nani?
Kwa hiyo tegemea kuiona Yanga inachukua ubingwa. Ni magoli yatafungwa na Diarra, yatafungwa na Jobu, yatafungwa na nani, lakini tegemea kama itatokea chance ya kufunga atafunga.
Na Diarra pia atafunga.
Sio ulikuwa unaona leo alikuwa anakuja katikati ya kiwanja kabisa anachezea mpira. Kwa hiyo tegemea kuiona Yanga ikitetea ubingwa wake mapema sana. Pengine miaka ya hivi karibuni miwili tumekuwa tukiutetea na mwingine tulioushinda ule wa kwanza zilikuwa bado mechi 2 mpaka 3. This time na uhakika tunaenda kuchukua ubingwa kabla ya mechi 5 mfululizo. Save hii.
Nini ambacho umekiona kwa timu zingine mpaka unasema kwamba kabla mechi 5 za mwisho mnakwenda kutangaza ubingwa?
Quality hawana. Kuna timu yoyote unaiona ina quality ya mchezaji kama yao Watola Kwasi? Yoyote unayojua ligi kuu. Ushaona quality ya mchezaji kama ule beki wa pembeni? Hujaona. Ipi umeona na hata quality ya kumsogelea Joyce Lomalisa Mutamba? Hakuna. Ipi ina kocha wa viwango kama Gamondi? Kwa hiyo hayo maeneo tu matatu kutoka kwa yao, Lomalisa na Gamondi, hakuna timu nyingine ambazo zinaweza wakaribia. That's why naamua kusema Yanga tunatetea ubingwa wetu kwa sababu hiyo standards ipo na kwingine hakuna.
Mchezaji gani ambaye amekusurprise kwenye performance yake, iwe nzuri ama kidogo pengine kama ameshuka?
Joseph Gwede.
Kivipi?
Kivipi? Hajafunga, lakini ulikuwa unaona nia ya mchezaji kulitaka goli. Watu walikuwa wanalalamika, mbona hafungi? Mpira huko hivyo. Inaweza ikachukua mechi 4, 5, 6 mpaka 7 usifunge. Ya 8, ya 9, ya 10 ukafunga magoli ambayo kwenye ratio yanaenda hata kubiti zile mechi ambazo hukufunga. Mimi na imani jamaa anavyoendelea kucheza, anaendelea kusoma mchezo wa Yanga unakuwaje, pasi inatoka wapi. Akikaa na Azizi kwenye mechi 4 mpaka 5 ataanza kufunga. Mimi ni mchezaji ambaye sijamkatia tamaa mpaka sasa hizi, najua bado atafunga kwa sababu anacheza na wachezaji quality kama Max Nzengeli, quality kama kina Kennedy Musonda, watampikia magoli na atafunga. Amekosa moja la kichwa, bahati mbaya na striker yote anakosa, hata Ronaldo Messi anakosa. Kwa hiyo itakuja tu moment mambo yataklik na atafunga.
Diarra wa AFCON.
Yes, Diarra, mimi nilikuwa nawaambia Diarra ni tofauti na magolikipa wengine. Juzi watu wakaenda mbali, umemsifia Ayubu, nilimsifia kulingana na mechi. Na nikamalizia pale nikaweka NB. Diarra bado anabaki kuwa mwalimu wa magolikipa wote Tanzania. Leo mechi alivyokuwa ameicheza, amecheza kikubwa. Kuna nyakati alikuwa anatoka kwenye box anaenda kuzuia mpira, anaupata tena akiwa amerelax, anaekea kwa mabeki, anaweka kwa kina Aucho, mpira unaenda mbele. Anashambuliwa lakini unaona anaanza kuelekeza, Jobu njoo hapa. Yaani ushaona kipa mpira mshambuliaji wa timu pinzani anakuja kwenye lango lake, afu yeye ndo kwanza anaendelea kuelekeza. Ni goalkeeper ambaye ameset standard kwenye hii miaka miwili ya ubingwa wa Yanga Afrika, ameshaonyesha daraja lake. Kucheza tu pale Mali national team, goalkeeper namba 1 chaguo la kwanza, kuipeleka team quarter final. Ilikuwa ni jambo ambalo linamtofautisha yeye na magolikipa wengine. Amekuja alikuwa na 5 clean sheet, leo ameweka ya 6, anazidi kumsogelea goalkeeper wa Coastal Union. Hata idadi ya michezo na dakika walizocheza kiwanjani zinakwambia yupi ni goalkeeper bora. Kwa hiyo ni kusubiri mechi kuona zinavyoisha na anavyoendelea kukusanya clean sheet. Ana clean sheet 6, bado michezo 14 ya ligi kuu ya NBC. Kama hataumia, kama hata huko Mali kwenye timu yake ya taifa, akiendelea kuzicheza hizi mechi, pengine alikuwa na 15 akafikia rekodi ya clean Clean sheet 16 msimu ulioisha. This time anaweza akafika hata 17. Kama ndo kwanza ana 6, bado mechi 14. 6 jumlisha mechi 14 ngapi hizo?
Unapata 20.
20. Hatuamini kwamba kwenye mechi zote Yanga hatutafungwa. Hata kama itatokea tunafungwa 2-3. Kwa hiyo anaweza akaibiti quality ya msimu uliopita. Alianza na 15 msimu wa kwanza Yanga, akaja 16, msimu pengine unaweza kumuona na 17, na idadi ya mechi ambazo amecheza zikawa ni ndogo kuliko misimu mingine.
Wacha tuone, tukutane FA na Polisi Tanzania.
Tukutane FA na Polisi Tanzania, tukutane na wanyama Belouizdad. Belouizdad hiyo ndio tunaitaka sana. Polisi Tanzania huyu mwembe wa nyumbani, hata wakisema tukacheze sasa hizi Azam Complex ya Manzi.
Kwamba mnajitungulia tu maembe.
Yaani ligi kuu ya NBC, timu za Tanzania ni mwembe wa nyumbani. Muda wote tunautikisa, maembe yanaanguka tunachukua. Kwa hiyo mpinzani ambaye anafuata mgumu kidogo ambaye anatufikirisha ni Belouizdad. Unajua jana tulikuwa tunamwombea poteze, lakini mechi ilivyokuwa inaenda mbele ulikuwa unaona kama wanaenda kushinda, lakini Mungu ka mua imekuwa sare. Sasa matokeo ya sare yanazidi kutupa pressure kwenye kundi letu, na sisi tunaitaka robo finali ya kwanza kama Yanga ndani ya miaka hii 25. Kwa hiyo ni mechi ambazo tunaenda kucheza kufa kupona. Tunaanza na wao nyumbani hapa Belouizdad walitupiga chuma tatu, muda wa kulipa kisasi. Tukichukua tatu tunaenda kuangalia sasa mechi ya Cairo inaenda kutokea jambo gani. Pengine Yanga inaenda kuwa klabu ya kwanza kupata pointi moja kama sio zote tatu muhimu kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka East Africa Mashariki. Inaenda kuwa ni Yanga Afrika.
Kila